Wananiambia kabla hajamwekea mpira mwanangu ameshafariki. Kiukweli niliumia sana, nililia sana. Mwanangu amefariki hajaniona machoni, mwanangu amefariki hajaniambia anaumia wapi, mwanangu amefariki hajaniambia ana tatizo gani au amepatwa na nini. Mwanangu ndo akaniacha hivi. Kwa jina naitwa Zaifat Fadhili, mama wa marehemu. Marehemu anaitwa Janeti Asiimwe Mbegaya. Mwanangu ni mwanafunzi wa shule ya Tumsime, anasoma darasa la 3. Alikuwa anaishi boarding. Mimi nilipigiwa simu na baba yake, ilikuwa tarehe 8 mida ya asubuhi saa 2, nikaambiwa mkurugenzi amenipigia simu kuwa mtoto anaumwa yupo hospitali Kaigala. Ndo nikawa nimejiandaa haraka haraka, nikaenda mpaka hospitali, ndo nikamkuta mwanangu amelala, hajielewi, hawezi kuongea wala hawezi kuniona. Nikawauliza shida nini, wakaniambia shida ni malaria. Wakaniambia walimpeleka kabla ya hapo hospitalini kumpima, wakakuta ni malaria, wakawapa dawa, akaanza kutumia dawa. Siku ya Ijumaa jioni wakasema ndo alikuwa anamalizia dozi. Baada ya hapo jioni Ijumaa hiyo hiyo wakasema hali yake sio nzuri baada ya kumeza ile dawa ya mwisho. Wakakaa hawakumleta hospitali, wakamleta Jumamosi asubuhi mida ya saa 11, ndivyo hivyo nielezea. Kwa hiyo mimi baada ya kufika pale nilikuta mwanangu hajielewi kwa chochote. Baada ya kuwauliza madokta wakasema wanatafuta mishipa haionekani ili waweze kumhudumia zaidi. Kwa hiyo walihangaika sana kutafuta mishipa ikashindikana. Baada ya hapo tukaomba tumpeleke Rubya, ndo tukampeleka Rubya, na baada ya kufika Rubya pia walitafuta mishipa sana haikuonekana, mpaka akafikia hatua ya kutafuta mishipa kichwani, ndo akafanikiwa kuupata mshipa akamweka kwenye dilipu. Lakini mwanangu hajielewi kwa chochote kile, wala kwa lolote, wala kuniona kwamba mimi ni mamake, wala kuniita. Kwa hiyo hali ya mwanangu ilikuwa mbaya sana. Baada ya hapo ndo akaanza kumwekea dilipu. Dilipu ya kwanza, ya pili, ya tatu alikuwa na tatizo la kukaa anapiga kelele sana, namshika anatulia. Kwa hiyo mida ya tarehe 8 hiyo hiyo mida ya saa 8 za usiku akaachia hiyo hali ya kupiga kelele. Lakini alivyoachia kupiga kelele hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Ndo akamwanzishia dozi ya sindano za malaria. Lakini mwanangu hawezi hata kula chochote, hajielewi, hawezi kushika chochote wala kuona. Tukaendelea hivyo hivyo, nikaita madokta wakazidi kumhudumia, lakini hali yake ikawa sio nzuri. Tarehe 9 Akaamka hali yake sio nzuri hivyo hivyo. Tukaendelea kumwangalia na madokta. Ilivyofika mida ya saa 6 hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Wakasema anakula, nikawaelezea kwamba hamna hali. Wakaamua kumweka mpira wa kupitisha chakula. Baada ya kumweka ule mpira wa kupitisha chakula, ule mpira ukagoma, ukaanza kutoa uchafu uliopo tumboni. Ulitoka uchafu mweusi ambao kujulikana hadi dokta wakashangaa kwamba hili ni tatizo gani. Nimetoka nimeenda kumnyonyesha mwanangu, wananiambia kabla hajamwekea mpira mwanangu ameshafariki. Kiukweli niliumia sana, nililia sana. Mwanangu amefariki hajaniona machoni, mwanangu amefariki hajaniambia anaumia wapi, mwanangu amefariki hajaniambia ana tatizo gani au amepatwa na nini. Mwanangu ndo akaniacha hivi. Nikamwelezea dokta tunaweza kuchukua mwili tukaondoka. Dokta akagoma, akasema ya kwamba kabla hajamwekea ule mpira kuna tatizo aliliona ya kwamba yule mtoto kuna uwezekano aliingiliwa, kwa hiyo hawezi kuruhusu mwili yeye kama dokta aliyeona hitilafu yoyote kutoa ule mwili mpaka polisi wafike. Kiukweli nilishindwa cha kuongea. Nilijiuliza mwanangu amepatwa na nini? Amefanyiwa nini? Kiukweli sikuweza kumwangalia. Ndio tukawa tumesubiri maaskari waje wachukue ule mwili, wakague ule mwili. Maaskari ndo kufika na madokta wao wakakagua ule mwili, wakakuta kweli mwanangu aliingiliwa, lakini hawakuelezea kwamba aliingiliwa muda gani na ni kipindi gani. Endapo mwanangu angekuwa hai labda yeye angeongea ilikuwaje na ilifanyikia wapi. Mara nyingi wanangu wakitoka shule, yule bado ni mdogo, huwa nawahudumia mwenyewe na waosha mwenyewe. Kwa hiyo sikuona dalili ya aina yoyote. Mara ya mwisho anatoka nyumbani ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza, ndo niliwapeleka shuleni. Kwa hiyo tokea hapo sikupata taarifa yoyote shuleni aina yoyote kwamba ana tatizo hili au anaumwa hapa, hawakunipa taarifa yoyote. Kiukweli siwezi kusema mengi, mwanangu ameshafariki. Hata kama ikitokea kwamba mtu amempata au imeonekana amemfanyia kitu, yote namwachia Mungu kwa sababu hawawezi kurudisha uhai wa mwanangu.
Marehemu Janet Enoki Mathias alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 2017 katika kijiji cha Kibanga, kata Kibanga, wilaya Muleba. Marehemu alijiunga na shule ya Tumsime ikiwa ni chachu ya kutimiza ndoto zake kuanzia awali mpaka darasa la 3 ambapo mauti yamemkuta akiwa huko. Marehemu alifanyiwa ukatili wa kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 8. Tupinge ukatili. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera Inapenda kutoa ufafanuzi wa kifo cha marehemu Janet Mbegaya mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Tumsime kilichotokea tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 majira ya jioni katika kata ya Nshamba wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Kwamba mnamo tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu siku ya Jumatano marehemu alijisikia vibaya akiwa shuleni, ambapo wahudumu wa afya shuleni pale walimpa dawa ya kutuliza maumivu, lakini ilipofika Alhamisi aliendelea kujisikia vibaya akilalamika kuumwa tumbo na alipewa pia dawa ya kupunguza maumivu. Alfajiri ya Ijumaa alizidiwa na akakimbizwa kituo cha afya Kaigara ambacho kipo katika mji wa Muleba, na alifika pale akiwa haongei. Madaktari katika kuhakikisha kwamba wananusuru uhai wake walipima na kujua kwamba lengo ilikuwa ni kujua kama anasumbuliwa na malaria au la, kwa sababu dalili pia zilikuwepo kwamba huenda ikawa ni ugonjwa wa malaria. Hivyo walipompima ilibainika kwamba alikuwa na malaria ambayo alipatana na homa kali. Hivyo daktari alimwanzishia sindano kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapona, lakini changamoto ikawa pale walipotaka kumwekea drip kwa ajili ya kumuongezea nguvu, kulikuwa na shida ya kupatikana kwa mishipa. Kwa hiyo walilazimika kutafuta mishipa kwa muda mrefu. Hata hivyo, kadri walivyokuwa wanaendelea kuhangaika, hali yake ilizidi kubadilika na kuwa mbaya zaidi. Tarehe 9 mwezi huu alihamishiwa katika hospitali ya Rubya iliyoko wilaya ya Muleba, na daktari aliyempokea baada ya kupata historia aliamua kumfanyia vipimo vya malaria pia pamoja na kuangalia kama kwenye damu yake hakuna bakteria na vitu vingine. Na matokeo yakaonyesha kwamba kwenye damu kulikuwa na kiasi kikubwa cha bakteria, na hivyo akaanzishiwa matibabu. Wakati akiendelea na matibabu, mtoto huyo alifariki dunia hospitalini hapo. Kufuatia wakati akipata matibabu pale hospitali, wakati wakihangaika wapi wamwekee mirija mipira kwa ajili ya kuwezesha maji yaliyopo kwenye drip kuingia mwilini, kwenye uchunguzi daktari yake aligundua kama mtoto huyu alikuwa na viashiria, dalili za kuingiliwa kwenye sehemu zake za siri, especially kwenye njia ya haja ndogo. Hivyo baada ya kufariki akashauri ingekuwa jambo jema pamoja na mambo mengine kama mwili ule ungefanyiwa uchunguzi. Huo ulikuwa ni ushauri wa daktari kufuatia zile signs alizoziona. Na kisha polisi walijulishwa, wilaya ya Muleba walijulishwa, na mwili ukaenda kufanyiwa uchunguzi. Katika uchunguzi ule, pamoja na mambo mengine, ilikuwa ni kuthibitisha kama kifo cha marehemu kimetokana na kubakwa au kuingiliwa kinyume cha maumbile, kwa sababu tayari kulisha kuwa na minong'ono iliyokuwa inaendelea kwamba huenda mtoto huyu amefariki kutokana na kubakwa na kulawitiwa. Uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba kifo cha marehemu hakikutokana na hayo mawili ndiyo yasema kwamba hakikutokana na kubakwa lakini pia na kulawitiwa, bali ni yale magonjwa ambayo madaktari walimpima na wakawa wanamtibu. Hali ile haikuwaridhisha, wazazi hawakuridhika kutokana na majibu yale. Kufuatia kutokuridhika kule, taarifa zilitufikia, ndipo nikamwagiza RCO aende mwili ufanyiwe uchunguzi upya, ambapo aliungana Na madaktari ambao walitolewa kutoka ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Muleba, ambapo walikwenda moja kwa moja mpaka hospitali ya Rubya na kufanya uchunguzi mwili ule upya. Katika uchunguzi ule bado ikaonekana kwamba kilichomuua marehemu ilikuwa ni kupungukiwa kwa damu mwilini, lakini pia ni pamoja na maji. Lakini kwenye utumbo pia kulionyesha kwamba kulikuwa wazi, hakukuwa na mabaki ya chakula, hali iliyoonyesha kwamba ni muda mrefu alikuwa hajapata chochote. Lakini kwenye uchunguzi kwenye maeneo ya sehemu zake za siri, kwa maana njia ya haja kubwa ilionekana iko intact, haikuwa imeingiliwa. Lakini njia ya haja ndogo kulikuwa na viashiria kwamba huyu alikuwa tayari ameshaingiliwa, lakini sio kipindi cha karibuni, kwamba kulikuwa na siku kadhaa, kwa sababu hakukuwa na bruises au makovu, isipokuwa kulionyesha kama ni mahali ambapo kitu kutoka nje kimeshaingia zaidi ya mara moja. Na uchunguzi pia wa kwetu uliendelea, ambapo tulilazimika kuwahoji walimu kule shuleni alikokuwa anasoma, lakini pia wazazi, madaktari wa Kaigara, madaktari wa Rubya, wale waliompokea na kile kilichoendelea mpaka kuja kufika dakika ya mwisho. Kwenye uchunguzi ule pamoja na mambo mengine pia zilipatikana taarifa kwamba kako katoto kenzake ambako kana miaka 8. Haka katoto ka miaka 8 walikuwa na utamaduni wa kuitana mke wangu, mme wangu, mke wangu, mme wangu. Na kuna doubt kwamba hawa watoto kwa yale mazoea waliokuwa nayo walikuwa wanafanyiana michezo hii michafu. Na uchunguzi pia ulibaini kwamba kile kilichokuwa kinafanywa kwa mtoto ule kilikuwa hakifanywi na mtu mzima, kwa sababu ya namna ambavyo ile njia ya haja ndogo ilionyesha mtamko. Kwa hiyo kwa kuwa pia kulijitokeza changamoto nyingine ya kwamba labda kuna sumu, labda si kuna nini, hayo nayo pia yamefanyiwa uchunguzi na tunasubiri majibu. Lakini uchunguzi wa awali na matokeo ya uchunguzi wa awali ni kwamba kilichomuua mtoto huyu sio kubakwa wala kulawitiwa, kwa sababu kwenye kulawitiwa njia ya haja kubwa ilikuwa intact, kwamba alikuwa hajaingiliwa. Ningependa kuweka wazi na kuondoa minong'ono iliyoko mtaani. Mtoto huyu kafa kama ambavyo madaktari wamelitolea ufafanuzi, na si kubakwa na kulawitiwa kama ambavyo zinasambaa mtaani.